Akieleza mabadiliko makubwa yaliyopo ndani ya hifadhi hiyo, Kamishna msaidizi wa uhifadhi Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato, Ismail Omari, ameeleza mabadiliko ya kimazingira pamoja na mabadiliko ya miundombinu yaliyofanyika.
Kuimarika kwa mazingira kunapelekea pia kuongezeka kwa wanyama. Kwa sasa hivi kwa takwimu tulizokuwa nazo, mtalii haimchukui nusu saa mpaka lisali moja atakuwa ashaona wanyama. Ukilinganisha na hapo nyuma unaweza kutembea mpaka masaa 3 mpaka 4. Lakini eneo lingine ambalo hifadhi inaonekana kuimarika au kukua ni kwa na miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara. Tangia kuanzishwa kilomita 97.5 tayari zimeshatengenezwa ikijumuisha na madaraja, makalvati, madrifti. Ukiachana na barabara pia kuna kukua kwa miundombinu ya mawasiliano. Hapo nyuma hatukuwa na mawasiliano madhubuti ya simu. Mnara mnaoona hapa ni wa TTCL, umekamilika hivi karibuni na sasa hivi hifadhi inaweza kusikika kwa eneo kubwa.
Kwa upande wake, afisa utalii hifadhi ya Burigi Chato ameeleza upekee wa hifadhi hiyo.
Hifadhi ya Taifa Burigi Chato tunasema ni hifadhi ya kipekee sana kwa sababu ni hifadhi ambayo imejaliwa kuwa na maziwa matano ambayo yote kimsingi yanapatikana ndani ya hifadhi, lakini mengine ni maeneo ya hifadhi ambayo yanapakana na maziwa mbalimbali. Lakini pia ndani ya hifadhi ya Taifa Burigi Chato tunao wanyama wote maarufu mnaowafahamu, ukiachana na mnyama faru, lakini wanyama wengine wote maarufu tunao, wale ambao tunaita Big Five.
Naye Emmanuel Nyundo, kaimu mkuu idara ya utalii hifadhi ya Burigi Chato, ameeleza uwekezaji walioufanya ikiwemo kujenga kambi ya wageni, huku akiwakaribisha wageni kuwekeza Burigi kwani kuna maeneo mazuri.
Tunaposema kama ni permanent tented camp ni ina maana kambi ya wageni ya kudumu. Kwa hiyo facility hii ipo chini ya Hifadhi ya Taifa TANAPA, lakini pia napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha, maana sisi kama Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA tumeanza kufanya kitu kama hiki, lakini pia niwakaribisha hao wawekezaji wengine.
Katika jitihada za kuzidi kuvutia watalii kuja katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, miundombinu mbalimbali imezidi kuboreshwa ikiwemo barabara. Na nyuma yangu ni mnara wa simu ambao upo ndani ya hifadhi ya taifa ya Burigi, ikiwa ni mojawapo ya miundombinu inayozidi kuboreshwa ili kuzidi kuvutia watalii zaidi. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, mkoani Kagera, Omega Mlai.